Tumeenda mahakamani, mahakama ya mwanzo tumehukumiwa, tumeshinda. Mahakama ya pili tumeshinda. Mahakama ya tatu tumeshinda. Mahakama ya nne mwezi wa sita, nimesahau tarehe, samahani, sijui niwapigie wanangu wanipe tarehe.
Hamna shida, endelea tu.
Mimi nimesahau, mwezi wa sita tumemaliza, ilikuwa kama sikukuu ya mfungo tatu. Nashangaa leo nakuja kuvunjiwa, sina barua ya mwenyekiti, sina barua ya serikali za mtaa, sina barua ya diwani, sina barua ya majirani wote walionizunguka, na ndio sheria nikija nikivunjiwa hata kama ninakosa. Nashangaa leo nakunywa chai nasikia kuna watu wanakuja kuvunja. Sijamuona diwani, sijamuona mwenyekiti, sijamuona balozi mjumbe wa nyumba kumi wa kata wala wa mtaa. Hii mimi inanipa mashaka makubwa. Kwa nini nimevamiwa asubuhi asubuhi? Mimi namlilia Mama Samia, nione mjane mwenzako nadhalilika na miaka 72. Leo si mtu wa kudhalilika. Tangu mwaka 64 mimi niko pale. Leo kimetokea nini? Kuvunjwa sama zilitolewa kweli, wavunjiwe ni 611. Namba ya kwangu ni 580. Nashangaa 611, mimi similiki viwanja viwili, namiliki kimoja tu, 580. Sasa kilichonishangaza leo asubuhi, mimi hata kusali sijasali, naambiwa utoke, vyombo vangu vimetolewa nje. Mimi mwenyewe sipo, niko kwa mwenyekiti ili nijue mwenyekiti anajua utaratibu huu. Kanijibu hajui. Je, diwani yupo? Amenijibu hayupo. Kwenye kata yuko nani nikalie? Hayupo mtu yoyote. Nimekaa tangu asubuhi saa 1:30 kwa mwenyekiti mpaka saa hizi saa 7. Sioni jambo lolote. Mimi nashangaa waandishi wa habari, kwa kweli naomba mnipelekee hizi taarifa. Rais Mama Samia Suluhu, naomba kilio changu ukipokee. Najua mimi ni Mtanzania halisi, sio wa kubuni wala sio mgeni. Mimi pale najua na kila kitu cha mahakamani. Nashangaa. Kwa hiyo mimi waandishi wa habari nashukuru kwa kweli kwa msaada wenu. Mimi nimekaa, nimeshtakiwa miaka 24 mpaka leo niko mahakamani tu. Nilikuwa na hela, sina hela. Nilikuwa na senti, sina senti. Nilikuwa na senti 5, sina tena hata ya kula. Mahakama naweka lawyer. Lawyer waandishi hajafika pale mlipofika nyumbani kwangu. Hamjamuona lawyer? Lawyer amefika, Msolopa akakimbia. Kwa nini akimbie Msolopa? Na yeye ana haki ya kuvunja. Karatasi aliyonipa iko wapi? Na yeye ushahidi kama alinipa karatasi za kuvunja ziko wapi? Muda alionipa uko wapi? Mimi naitwa Safia Mohamed Yusuf, nimekaa Upanga na miaka tangu nyumba zote ziko sawa, mjengo wa kizamani. Nashangaa nyumba yangu mpaka imechakaa, siwezi kukarabati kwa sababu niko mahakamani. Mama Samia nalia na wewe na kuomba msaada wako. Mimi niko naadhirika, nadhalilika na wasichana wajane watano. Mimi nawapeleka wapi? Mume wangu amekufa mwaka 2017 mpaka leo mimi niko pale. Nashangaa watoto watambaza wananidhalilisha. Polisi nimekwenda hakuna walichonijibu. Na maana polisi haielewi mimi nimekwenda kwenda kutotoa malalamiko yangu, mbona wakanipa msaada? Nimewakuta mimi watu, mimi natoka, mimi sijui. Nimekuta wamesimama FFU wawili na wanajeshi wanne. Nimetoka mimi sijui kinachoendelea, najua na kazi zao kwa sababu kuna majengo yanajengwa.
Unafikiri chanzo cha huu mgogoro ni nini?
Chanzo cha mgogoro, mume wangu mimi amejenga msikiti wa Tambaza kwa mikono yake. Sisi tulikuwa tunaishi 611. Kwa sababu tulikuwa tunaishi, mume wangu mimi ni imamu mkubwa, anatembea kila mikoa, anachukuliwa. Ni watu wa BAKWATA, shekhe mkubwa. Sasa baada ya hapo alijenga msikiti akamaliza. Alipomaliza msikiti akawa imamu, mwalimu wa madrasa. Majengo ya madrasa na msikiti. Baada ya kufika mwaka 86, yule mtoto baada ya kufa babake akasema, akamwambia mume wangu acha msikiti. Akasema sawa, njoo nikukabidhi kila kitu, mimi naacha msikiti narudi uraiani kwangu. Karudi uraiani. Baada ya kurudi uraiani akatupeleka serikali za mitaa tu za kawaida, akasema tuhame.
Nikamwambia tuhame kwa mume wangu, nikamwambia waulize tuhame sababu ni nini, hapa ni kwako, hapa ni kwako. Kama waliuziana na yule mzee anajua mume wangu, kama walipeana anajua, makaratasi yote tunayo. Sawa. Alivyorudi pale mwaka 2010 na 2001 wakatupeleka mahakamani. Chanzo ni hiyo tu, wao wanataka kiwanja, wamesema cha kwao. Cha kwao sawa, cha kwao wao ni 611, sio hiki cha 580. Basi alivyokuwa baba hao, baba katushtaki, kashindwa kesi, tumeshinda sisi. Nashangaa tena watoto baada na mwaka 2004 tena wameturudisha mahakamani, mahakama ya ardhi. Tumeenda tumeshinda. Wamekuja kutupeleka kwa hakimu mmoja anaitwa Zenabu Mluke mara tatu. Zenabu Mluke akahukumu, nataka nyinyi watoto mkae kwenu na wao wakae kwenu. Tunahukumu mahakama ya mwanzo, tunayaheshimu. Tumekaa, imefika 2017 wamenipeleka mahakamani. Mume wangu hapo kishakufa, wamenipeleka mahakamani pale Ilala Ushuru. Tumeenda, imehukumiwa kesi, wameshindwa. Msolopa akaambiwa mmesema kuvunjwe 611, ambao hiyo ndio inayotakiwa ivunjwe. Wao walishtaki kwa 611, hii 580 inakuja inakuwaje? Waandishi wa habari, mimi hapa nalia na Mama Samia. Baada ya hapo wamekuja kunishtaki tena mahakamani, tumeenda tumeshinda, dokumenti zote tunazo. Mwisho amekuja kunishtaki hivi juzi mfungo tatu. Tumekwenda tumemaliza kesi mwezi wa 6, tarehe nimesahau. Narudia tena, tarehe nimesahau. Tumepewa kila kitu. Akaambiwa wakili wangu akachukue karatasi za hukumu. Ameenda juzi, ameambiwa bado hatujachapa. Sasa nashangaa wanavunja hata karatasi za mahakama hazijafika, wanavunja kwa nini? Na kwa nini wavunje kwangu tu? Kule madukani mbona hawajavunja? Rais, naomba unisaidie. Na kuomba mimi mjane, niko chini ya miguu yako. Mimi nalia na mama angu Samia Suluhu Hassan.
Pengine hawa watoto mama ni watoto wa marehemu mume wako ambao wako upande wa pili.
Mimi nimezaa na mume wangu mmoja tu, wote ni baba mmoja mama mmoja.
Kwani
Nimeolewa kwake mimi, hata nimesahau hata tarehe kwa kweli.
ni watoto wa nani hawa ambao sasa wanang'ang'ania hilo eneo?
Watoto watambaza kule, Mohamed Jumbe Tambaza. Nani wanang'ang'ania, wamesema kwao kulikuwa hakujakatwa barabara, sasa ni kwao ndio wanayong'ang'ania. Nimeshangaa leo wameniletea watu.
Na makaratasi ya baba yanaonyesha ile pale mlinunua au mlipewa.
Kila kitu nacho, kila kitu, kila kitu. Naona mmehoji watoto, kila kitu kipo, kila kitu.
Kuwa pale mlinunua au mlipewa.
Kama tulinunua, kama walipewa wenyewe wawili sijui, lakini wameshtaki, wameshindwa, wameshtaki kwa sababu haki ni yangu na makaratasi yanaonyesha. Wameenda BAKWATA, ameenda kwa shehe mkuu. Shehe mkuu akasema mimi kwenda kwa shehe mkuu kwa sababu niliomba hati, hati akasimamisha, akamwambia hivi, hatuwezi kutoa hati kwa sababu kiwanja kina mgogoro. Nikaenda kwa shehe mkuu nikamwambia, ehe, limefikia wapi la hati? Akaniambia siwezi kutoa, mimi nasimamisha mwenyewe. Akablock kwa barua zake ninazo mpaka hii sasa ninazo. Baada ya naona wananifuata sasa. Nyinyi mshafika kwa shehe, mmesema dini, kwa shehe mmeshindwa, mmeenda mahakamani mmeshindwa, mnanitaka nini?